Kwa nini unaiba?
Ni hali ya maisha ambayo inanilazimu niweze kuiba.
Nafikiri hali ya maisha ndio inaweza kukufanya wewe usiweze kuiba au kujikwamua katika hali uliyokuwa nayo.
Kwangu inanilazimu niweze kuiba hata kuweza kumsaidia dada yangu ambaye yupo hospitalini kwa hivi sasa. Inahitajika kiasi cha pesa kikubwa tu kuweza kuhitaji matibabu yake yaweze kufika mwisho.
Usitumie nguvu zako vibaya. Tumia nguvu zako katika kujenga taifa lako. Tumia akili na moyo. Jipatie kipato kilichokuwa halali.
Nakushukuru brother.
Usinishukuru mimi, mshukuru Mungu wako, kwa maana isingekuwa ni mimi, basi maisha yako leo yasingekuwa katika hali kama hiyo. Nakutakia siku njema.
Kazi yangu niliokupatia umeweza kuifanikisha.
Wewe mwenyewe brother unajua hizi kazi jinsi ilivyokuwa ngumu, na isitoshe bado tunavyofanya tuna riziki roho zetu. Hivi ni kazi gani hizi? Kwani tusitafute kazi nyingine tukaweza kufanya? Imeandikwa, usimtanie Bwana Mungu wako. Na hizi kazi unazofanya tuna riziki roho zetu. Kama kazi mimi nitafanya, lakini kwa hii kazi fanya mwenyewe.
Ukimwona maskini amecheza kuku jua kuna mawili. Kuku mgonjwa, maskini anaumwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa Bongo, hapa Dar es Salaam, hapa bila kubisha huwezi ukaishi mdogo wangu. Hapa bila kubisha huwezi ukaishi mdogo wangu. Usichukulie poa. Usichukulie poa kabisa. Lazima uwe 26 namba. Lazima uwe mbishi ili uweze kuishi Bongo.